Zaidi ya vijiji 500 katika kaunti ya Nakuru vinatumia kinyesi baada ya teknolojia mpya kuzinduliwa na kampuni moja eneo hilo. Sasa wakazi watakuwa wakitumia kinyesi chao kama makaa ya jiko huku wakitunza mazingira na kuepusha mkurupuko wa magonjwa na ukataji miti. Mark Namaswa na maelezo zaidi.
Katika tamaduni nyingi, kushika kinyesi cha binadamu ni mwiko. Lakini changamoto za maisha mjini zimesababisha mazoea kama kwenda choo kwenye mifuko ya plastiki au flying toilets kwa Kiingereza, na kusababisha kusambaa kwa maradhi ya maambukizi kama kipindupindu.
Because of the disease burden in this county, we are losing more than 972 million. Countrywide, we are losing 27 billion.
Na sasa kampuni ya Sanivation huko Naivasha imezindua teknolojia itakayowezesha kinyesi cha binadamu na masalio kutoka mashamba ya maua kuunda makaa ya jiko. Andrew Foote, mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo, anasema kiwanda chao kipya kina uwezo wa kutengeneza tani 150 za makaa kila mwezi.
The key stations include a solar waste treatment unit, which essentially renders the waste safe for reuse. It also includes a carbonization unit, so we're taking two waste streams, human waste and agricultural waste. So the agricultural waste is carbonized.
Hili linajiri huku serikali ya kaunti ya Nakuru ikikiri kwamba imelemewa na jukumu la kuwapa vyoo wakazi 12,000 wa mitaa ya mabanda mjini Naivasha.
In Naivasha town, we have a population of about 200,000 people, and only 35% are covered by the sewer system.
Now, if you're interested, we would like to give you a demonstration of how our machine makes charcoal.
Kaunti ya Nakuru ni baadhi ya zile zilizoathirika na kuzuka kwa kipindupindu mwaka huu, na magonjwa ya kuharisha pia yamekuwa kero kubwa. Teknolojia hii basi itatoa afueni kwa wakazi, huku ikilenga kusaidia familia milioni 1 katika muda wa miaka 5 ijayo. Mark Namaswa, KTN News.